Faida utakazopata Mungu akiwa pamoja nawe.
Faida nne utakazozipata Mungu akiwa pamoja na wewe. Ni ukweli usiopingika kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alisema yeye ni Emmanuel. Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi. Alikusudia ya kwamba ili mwanadamu afanikiwe ni lazima Mungu awe within equation, awe pamoja na yeye. Kama vile samaki hawezi kufanikiwa akiwa nje ya maji, na mimea haiwezi kufanikiwa ikiwa nje ya udongo, kadhalika mwanadamu hawezi kufanikiwa Mungu asipokuwa pamoja naye. Na tusome maandiko matakatifu kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 39, tasoma mstari wa 2 hata wa 4 na nitasoma mstari wa 21. Na kupitia mistari hiyo tutaona faida nne ambazo utazipata Mungu akiwa pamoja nawe.
Amen.
Imeandikwa, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote yaliyomo, na yote yaliyomo akaweka mikononi mwake. Mstari wa 21 ya Mwanzo 39. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa mistari hii ya kitabu cha Mwanzo na historia ya Yusufu tunaona neno Bwana akawa pamoja naye likijirudia. Na neno hili Bwana akiwa pamoja naye linapojirudia linakuja na matokeo ya Bwana kuwa pamoja naye.
Ndio. Amen.
Jambo la kwanza, ukianza mstari ule wa kwanza anasema Bwana akawa pamoja naye, naye akasitawi. Kwa kumbe jambo la kwanza, Mungu akiwa pamoja nawe atakusitawisha. Mahali popote palipo na Mungu uwe na uhakika ya kwamba kusitawi ni fungu lako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni chanzo cha uzima. Yeye ni chemichemi ya maji. Na mti wowote ambao umepandwa kando ya mto ni lazima utasitawi. Kwa vyovyote vile Mungu akiwa pamoja nawe, iwe ni academics, iwe kwenye masuala ya kitaaluma, iwe kwenye masuala ya kazi, Brother Jelly, ofisi.